Kijani Media nimepita katika eneo la kwa wazee na nimebahatika kupita katika tawi la CCM ambapo nimekutana na kiongozi. Utakwenda moja kwa moja kumuona, lakini pia kumsikiliza na kuweza kujitambulisha yeye ni nani, pia ana nafasi gani katika chama hichi na katika hili tawi la CCM kwa wazee. Habari yako?
Alhamdulillah, habari yangu nzuri.
Watazamaji wanataka kuweza kuelewa jina lako, pia wanataka kuweza kujua una nafasi gani katika uongozi.
Kwa jina naitwa Kijakazi Abdallah. Katika uongozi mimi ni katibu wa tawi la kwa wazee.
Katibu wa tawi la kwa wazee, tunakwenda moja kwa moja sasa. Tuna miaka 4, lakini pia kuna mbele yetu katika Februari 5 kuna sherehe ya kuzaliwa kwa chama chetu cha Mapinduzi. Labda katika hili unalizungumziaje? Lakini pia kuna miradi mbalimbali imeendelea sasa hivi, unaizungumziaje pia?
Mama mwenyekiti wa taifa namzungumzia kwa vizuri sana kwa sababu ni mwanamke shupavu. Alipoingia hasa kwa kweli tuliona hatuko vyema, lakini baada ya kuingia ni mwanamke shupavu, tumempenda. Na tuliposikia kuwa mitano tena, sie kwa ndani ya nafsi zetu hasa tunataka tumpe hata 20 tena kwa mambo anayotufanyia. Tuko vizuri kabisa na wanawake wenzake zaidi, tumemkubali na tuko vizuri tena sana kwa ajili yake yeye.
Mama ni mama, siku zote panapokuwa hapana mama panakuwa hapawezi kuharibika na kitu. Labda kwa upande wako wewe kama ni mama pia unampa moyo gani mama yetu, lakini pia unawaambia vipi wanaume, kwa sababu kina baba wamekuwa wanalalamika sana, wanasema ya kuwa serikali inaongozwa na mwanamke, serikali inatuongoza wanawake, na unafikiria kwa sasa tayari ametuongoza licha ya mambo tofauti tofauti aliyotufanyia, unafikiria wanaume kweli wataweza kushikamana na sisi kuweza kumpa mitano tena?
Mama ndo kila kitu, na huyo mwanamme kama si mama mambo hayaendi. Wao wakae watizame hapo alipokuweko hayuko mama palikuwa vipi, na sasa hivi ameingia mama pako vipi? Kwa vile wanaume tunaomba watupe ushirikiano zaidi kuhusu mama ili tuzidi kuendelea. Hatutaki kuwa mwanamke mwanamme, tunachotaka sisi ni maendeleo, na mama ametufanyia maendeleo mara mia zaidi. Na washauri wanaume twende na mama.
Twenzetu na mama, ulipokuwa mwanzo sipo tulivyo sasa hivi. Moja kwa moja haya, panapo mama lazima panakuwa pana kiongozi mwingine mwanaume, kwa sababu tunaambiwa penye maendeleo ya mwanaume kuna mwanamke na penye maendeleo mwanamke kunakuwa kuna mwanamume. Moja kwa moja kwa sasa tukamtizame, tukamzungumzie makamu mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi kwa upande wa Zanzibar, Dr. Hussein Ali Mwinyi, ambapo tunaona Zanzibar yetu sasa hivi imekuwa ni nzuri, lakini pia kuna maendeleo mbalimbali kwa upande wa miradi. Tunaona mahospitali, lakini pia tumeweza kuona mabarabara. Kwa sasa tumo katika zile harakati za kuendelea na hiyo miradi yetu, lakini pia kwa upande wa madaraja, barabara za ndani zimeweza kutiwa lami vizuri kwa sasa, alhamdulillah tumekuwa tumeenda tunawekewa flyover. Labda kwa upande wako wewe unazungumza lipi kwa upande wa rais?
Kwa upande wa rais wa Zanzibar ninazungumza, wamepita marais wengi tangu alipokuja yeye, wenyewe tumeridhika kiasi cha kutosha kwa yote aliyotufanyia. Tunataka hiyo mitano atakayokaa, kama pana uwezekano aengezwe tena
10.
Ili iwe na chakula nacho pia kiko rahisi. Kwa kweli rais wetu huna mbaya, vijana wanasema umeupiga mwingi, tunakuombea Mwenyezi Mungu akujalie baada ya mitano hiyo iombewe tena mitano ili tustarehe wananchi wa Zanzibar. Akija mtu kutoka Ulaya, kutoka wapi, akija Zanzibar sasa hivi anapotea. Kwa vile rais wetu huna mbaya, Mwenyezi Mungu akujalie heri na baraka na nguvu Tuendelee na maendeleo yetu inshallah.
Amina, insha Allah. Huyo ndo rais wa Zanzibar. Tumeona mengi, lakini pia kuna mengi yameweza kujitokeza kupendeza, na tunataka tumpe mitano, lakini ikiwezekana tutampeleka mpaka katika 10 ili mambo yazidi kuwa mazuri na yaweze kushamiri. Wamepita wengi, tumeona mambo tofauti, lakini kwa huyu tumeweza kuweka historia. Toka aweze kukaa madarakani tunaona maendeleo mengi mengi yameweza kushamiri. Sasa tukaelekea katika siku mama, siku ambayo watu wengi wanaweza kuisubiri kama katika siku ya tarehe 5 mwezi wa pili ambayo ni siku ya kuzaliwa kwa Chama cha Mapinduzi, na tunaona sasa hivi kuna shamra shamra katika majimbo tofauti zinaendelea. Labda kwa upande wako wewe unaizungumziaje hii siku? Umejiandaa vipi wewe kama mtumishi, kama mfanyakazi, kama kiongozi katika chama hichi cha Mapinduzi? Umeona mengi, lakini pia unatamani.
Siku ya tarehe 5 Mwenyezi Mungu akitujalia kufika na uhai, tunawataka wanachama wa Chama cha Mapinduzi na waliokuwa si wanachama wa Chama cha Mapinduzi wapenzi wafike kwa wingi kwenye sherehe. Mimi kama katibu wa tawi, katika tawi langu nimejipanga siku hiyo nifanye usafi. Siku hiyo nipite kwa mabalozi wangu wote kufanya uhakiki na kujiweka sawa.
Asante.